Hii nyanya ya kawaida, lengo kubwa ni kuweka urembo tu katika chakula changu. Nitaenda kuiacha kwa sekunde kadhaa. Mara baada ya viungo vyangu kuweza kuivia vizuri kama unavyoweza kuona, nimekwenda kufungua nyanya yangu ya packet, na katika hii stage nitakwenda kuweka nyanya yangu hii ya packet. Na nitaweka kiasi tu kwa sababu kama unavyoona ni nzito na nina mayai machache tu kwa siku ya leo. Kwa nitaweka hiyo kwanza, then nitakoroga kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu kama unavyoweza kujionea hapo. Ya, na tunaona mchanganyiko unakuwa vizuri kabisa, hata rangi inabadilika. Na mara baada ya kuweka nyanya yangu ya packet, hatua itakayofuata nitakwenda kuweka mayai yangu ambayo tayari nimeshayachanganya vizuri na nimeweka chumvi kidogo tu ili kuongeza ladha ya mayai yangu. Kama unavyoona, nakwenda kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu. Na katika hii stage nitakuwa na uwezo wa kuweka pilipili zangu, kwa sababu kama tunavyokumbuka pilipili zangu zilikuwa kavu. Kwa mayai kwa kuwa yana maji maji yatasaidia iweze kujichanganya vizuri zaidi. Lakini pia hii ni stage ambayo nitakwenda kumalizia carrot ambazo niliziblend. Nitakwenda kuweka pia. Nitakwenda kuchanganya vizuri kabisa kama unavyoweza kuona hapo. Changanya pembeni kote, katikati, na nitakwenda kuacha kwa sekunde kadhaa, then nitakuja kuyageuza. Mara baada ya sekunde chache, kama tunavyoweza kuona, mayai yangu yanaanza kushika chini. Sasa katika hii stage mimi nilikuwa na maji yangu haya yenye kitunguu swaumu. Mara baada ya kusafisha kinu changu nikakwenda kukisuuza. Kwa hiyo yale maji sijayamwaga kwa sababu bado yalikuwa yana kiungo kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Kwa hiyo ndio nitakuwa naweka kidogo kidogo katika hii stage kama unavyoweza kuona. Hata yale mayai ambayo yalikuwa yameweza kunata au kukamatia pembeni huku kwenye sufuria, yote yanakuwa yanaondoka. Na ili mayai yangu yasiwe makavu, ninapokwenda kula nitakwenda kuweka maji yangu yote. Lakini hakikisha maji unayokwenda kuweka yasiwe mengi sana, kwa sababu pia yanaweza akapoteza ladha ya mayai yako. Kwa hapa nitaacha kwa dakika kama moja. Then baada ya hapo mayai yangu yatakuwa yako tayari kwa kuliwa. Okay, asante. Ulikuwa na mimi rafiki yako kipenzi Nyau Kitchen. Of course nimekuwa nikitoa mafunzo mbalimbali, nikitoa live training, lakini pia online training, lakini pia nafanya delivery. Kwa hiyo karibu sana Nyau Kitchen, endelea kutembelea channel yangu, endelea kuwasiliana na mimi. Namba zangu zipo katika profile ya channel yangu.